Mimi nikwambie kwamba hali ya hewa imechafuka leo kule kwenye ukurasa wa Instagram, na aliyechafua si mwingine bali ni mwanadada mrembo Zarinah Hassan. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri kwenye mada ya leo, hebu tuweke kwanza pembeni mambo ya team team. Na by the way, tunajua hapa Tanzania kuna timu nyingi tu, hasa kwenye upande wa mastaa wa kike. Kuna timu Wema Sepetu, kuna timu Hamisa Mobetto, kuna timu Zarinah Hassan, kuna timu Tanasha Donna. Hebu leo mambo ya timu timu hayo tuyaweke pembeni, alafu tuongelee reality. Unajua Zarinah Hassan leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kaweza kuposti picha moja hivi ambayo imeweza kuzua sana utata. Na by the way, picha yenyewe ndio hiyo hapo ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Ni mrembo fulani hivi ambaye ni amazing sana. Ngozi yake ni nyororo, Tanzania vile amezaliwa leo. Anasema kwamba huyo mdada bwana anatumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba ngozi yake hiyo inapendeza kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. And by the way, mtoto fulani hivi ana mguu wa bia. Watu wengi sana wameweza kusifia kwamba Zarinah Hassan anazidi kuongezeka uzuri maradufu toka alipotoka kwa Diamond Platnumz. Sasa sijui haya maneno ni ya kweli au rahasha, lakini ndivyo mashabiki wanavyosema. So unajua tena hapa Tanzania kuna timu kubwa sana ambayo inamsupport Zarinah Hassan, na ukifuatilia vizuri utagundua kwamba mwanadada huyu alitokea sana ku be appreciated kipindi kile yupo na Diamond Platnumz. Watu wengi walipenda kumuita Zarinah Hassan kwamba ni wifi wa taifa, wengine shemeji wa taifa, walimpa majina kibao kutokana na muonekano wake jinsi ambavyo alikuwa, kutokana na tabia zake jinsi ambavyo alikuwa anaonesha, jinsi ambavyo alikuwa anapia kwa watu. Na ukifuatilia vizuri utagundua kwamba wanawake wengi wa Tanzania wanamuappreciate, na wengine wanasema kwamba Zarinah Hassan aliongeza maarifa kidogo kwenye ubongo wao kwamba siku hizi bwana, wanawake wachache sana tunaotoa mimba, wengine wote tunazaa, au sio? Kwa sababu gani walisema vile? Kwa sababu Zarinah Hassan ndo mwanamke wa kwanza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili, kitu ambacho kiliweza kuwafungua wanawake wengi sana ambao walikuwa wenyewe ni mahodari kwa kutoa mimba, au sio? Sasa kaweza kuposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu pale chini kaandika kwamba I swear I have been a good girl, eating healthily, working out, but my weight keeps coming. Unaona kwamba anasema yeye bwana anaapa kabisa kwamba ni mrembo mzuri tu, ni good girl. Unaona na kama kweli unavyomuona hapo, she is a good girl. Unaona anasema kwamba anakula kwa afya, eating healthily. Unaona anakula kwa afya, working out, lakini pia anafanya kazi, but my weight keeps coming, lakini uzito wake au kilo zake kila siku zinazidi kuwa nyingi nyingi maradufu. And of course unavyomuona hapo Zarinah Hassan kwa sasa hivi kaongezeka mwili, au sio? Kawa chibonge fulani hivi, kitu ambacho ameweza kuchange sana tofauti na pale ambapo alikuwa kwa Diamond Platnumz. Watu wengine wanasema kwamba maybe hana stress, anakula vizuri, analala vizuri, anakula burudani kama tunavyomuona yuko katika maeneo mbalimbali ya kule South Africa akitanua kila bata za hapa na pale kila itwayo leo, au sio? Lakini pia mwanadada huyu bwana tunavyomjua kwamba alishatoka sasa hivi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz na yuko kwenye nyumba yake binafsi ambayo anasema kwamba alijinunulia kama zawadi yake ya birthday. Kwa unaona kabisa jinsi gani ambavyo mrembo huyu kwa sasa hivi karelax, unajua zile. Na mrembo huyu bwana design kama kila kukicha uzuri wake unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka. Unaweza ukasema kwamba si Mwafrika, unajua zile, kumbe ni mtoto fulani hivi kutoka tu pande hapo za Uganda. Unajua mimi naweza nikasema kwamba hii sampuli au huyu mwanamke wa aina hii ni mwanamke fulani hivi ambaye ana kila kigezo cha kupendwa na mwanaume. Unajua zile, wengi waga wanapenda kutumia kamsemo kwamba haka kwamba unajua unapokuwa mwanamke mzuri mwanamume yoyote yule ukipita mbele yake lazima akupende, au sio? Na Zarinah Hassan kweli wewe kama ni mwanamume lijali, mwanamume ambaye uko umekamilika vizuri, basi Zarinah Hassan akipita mbele yako lazima ya uaminie kwamba huyo ni moja kati ya wanawake ambao wako vizuri, au sio? Na wengi wao wameweza kuappreciate kupitia hiyo picha, the way ambavyo asivyo anaonekana. Mimi naweza nikasema kwamba hivyo ndivyo the way ambavyo kwa sasa hivi kwa kipindi hiki anaonekana, au unaweza nikasema kwamba hadi leo hii ndivyo anavyoonekana hivyo, au sio? Mguu wake ndio huu hapo hivi kama unavyoona, ni mguu fulani hivi mnene mnene, mguu fulani hivi una nyama nyama fulani hivi, unajua zile the way ambavyo wako kanguo kake kama achia sehemu fulani hivi ya mwili kuwa wazi, unajua zile, ni mtu fulani hivi ambaye anaamini kwamba mwili wake uko vizuri, au sio?
Ya, unajua unamkuta mwanamke mwingine ana mguu wa ovyo ovyo tu, mguu wa soda, mguu umekaa vibaya, unajua zile. Lakini Zarina Hassan mguu wake ni halali yake kuuacha hivyo, unaona, kuuacha hivyo nje, kuacha watu wauone kwa sababu ni mguu fulani hivi amazing sana. Chini yake hapo hivi, chini ya mguu utaona katatu fulani hivi ambako ni amazing sana, alafu kuna kacheni fulani hivi kakavaa. Design kama kiatu pia kimeweza kumpendeza sana. Nguo zake alizozivaa leo bwana zimemtokelezea. Mimi naweza nikasema kwamba nimeamua kuisifia hii picha kwa sababu of course hii picha ni nzuri, lakini pia mdada aliyeipiga hii picha, mdada aliyoko kwenye hii picha naye pia ni mzuri. Unajua kuna tofauti kati ya kupiga picha nzuri na wewe kuwa mzuri, unajua zile kuna hiyo tofauti, na inabidi uelewe kwamba kuna mdada kuwa mzuri kwenye picha alafu na mdada kuwa mzuri yeye kama yeye, unajua zile. Lakini Zarina Hassan yeye kavichukua vyote, ni mdada mzuri. Kwa wale ambao wameshakutana naye ana kwa ana, basi unaweza uka appreciate hiki kitu ambacho naongea kwamba Zarina Hassan ni mdada mzuri, tofauti hata na kwenye picha. Unaona zile kwenye picha anaweza akaonekana mbaya zaidi kuliko ambavyo ukikutana naye, lakini kuna wengine wazuri kwenye picha ile ukikutana naye unaomba tukimbie, unaona zile. Lakini Zarina Hassan kwa kimekuwa ni tofauti. Na by the way naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz, jua huyu mdada watu wengi sana walitokea kumappreciate, na hadi leo naweza nikasema kwamba Zarina Hassan anakubalika sana hapa Tanzania kutokana na the way ambavyo mdada huyu anazidi kumaintain mwili wake, the way ambavyo kila siku status yake inazidi kupanda, hata kama ameshaachana na Diamond Platnumz, lakini bado Watanzania wanamkubali sana. Unajua hata yeye anachukuaga time yake mara moja moja, anasema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anawa appreciate sana Watanzania, anawapenda Watanzania, lakini pia anawa appreciate Watanzania kwa sababu kila siku anamsupport kwenye each and everything. Wanamsupport kwenye, wanamuonesha support kwa watoto, wanamuonesha support kwa mafollower, wanamuonesha support pia kwenye biashara zake za kila siku. Unajua ukifuatilia vizuri asilimia 90, asilimia 80 ya followers wa Zarina Hassan ni kutoka hapa Tanzania, na kama ulikuwa hujui basi ndo nakusanua. And by the way, hicho kitu mwenyewe ana appreciate sana na kusema yes, Tanzania wananipenda sana. Na huyu mwanamke bwana kwa sasa hivi ana miaka 40, unajua zile, lakini bado mwili wake unaonekana uko vizuri tu, ngozi yake inaonekana iko vizuri, body lake limebalance vizuri, uso wake bado umebalance, haujazeeka na vitu kama vile. Mikunjo mikunjo bado sana kwenye uso wake, au sio? Na nimejaribu kupita pita kwenye hizi comment nikakuta comment moja ambayo nimetokea kuipenda sana, ambayo inasema kwamba yeye alikuwa ni mwanamke ambaye anasema kwamba yeye ana watoto watatu na ana miaka michache sana, lakini kazeeka kuliko hata Zari mwenye miaka 40, alafu na ana watoto watano. Na by the way tunajua kwamba huyu binti au huyu mama ana watoto watano, au sio? Ana watoto watano na wawili kutoka kwa Diamond Platnumz, watatu kutoka kwa marehemu Ivan The Don aliyekuwa mumewe. Na wengi wanaamini kwamba Zarina Hassan bwana, mwili wake huu sijui anaupa nini, anaupa vitu fulani hivi ambavyo wenyewe hawana, lakini yeye mwenyewe kila siku waga anakataa kwamba mimi kitu ambacho natumia ndo kile kile ambacho pia wewe unakitumia, lakini huenda tu ni mazoezi hapa na pale, lakini pia kujipenda binafsi, au sio? Sasa kuna wengine ambao hata kuoga kwao unakuta ni shida, alafu nataka ufanane na Zarina Hassan, unakuta kupiga mswaki tu kwako ni shida, alafu nataka ufanane na Zarina Hassan, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi bwana, ndo story ambayo leo nimekushushia hapo hivi. Ni mrembo ambaye kaweza kuzua sana gumzo leo kwenye mtandao wa Instagram, lakini unaweza ukashusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea kwamba Zarina Hassan naweza nikasema kwamba ni mrembo ambaye Watanzania wengi bado wanamappreciate, au sio? Shusha comment yako hapo chini, lakini pia kusubscribe kwenye 2GETHER Online, utakuwa umejipatia nafasi ya kuwa wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.
Born that man no more may die. Born to raise the sons of earth. Born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.